Lizzy bana, ah, Lizzy.
Lizzy kachapa alivyochapa hicho ndani inanikumbusha kuna kipindi fulani ukivaa Spiderman ukiwa shuleni hicho kikaushi cheupe unaonekana wewe ni mtu msafi sana.
Lizzy, karibu Big Star bwana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa Big Star?
Najisikia vizuri tu.
Ilikuwa ni ndoto kwako kutamani siku moja kufika maeneo haya?
Yeah.
Ilikuwaje? Hebu tupe hiyo story kwanza. Unacheka tena. Yaani ilikuwaje? Yaani ilikuwaje hiyo siku kwanza?
Kusema kweli, labda nilivyomuona brother yangu, nilivyomsikia tuseme alivyokuja mazingira haya. Nilivyomsikia nikatulia, nikafikiria, nikamfuata. Katika kumfuata jamani, tukavuta muda, mwisho wa siku nikaongea naye. Akanielekeza hali halisi ilivyo nini, kwa mambo yanaendaje. Inabidi tukaingia studio.
Studio kwanza. Mkatengeneza zenu chupa kwanza.
Yeah.
Ngoma likatoka.
Yeah, likatoka.
Unaizungumzaje hiyo ngoma kwa ukali wake?
Sababu siwezi kuzungumzia sana kusema inaweza kawaje, lakini naamini tu ni kubwa tu hivyo yani.
Ngoma kubwa.
Ndio.
Au sio? Tunatamani kumwambia mtu ambaye anatamani kuisikiliza ngoma kubwa ategemee kukutana na kitu gani mule ndani?
Ni kitu kizuri cha kusikiliza, yani ni kitu kizuri cha kukisikiliza zaidi.
Okay. Haukushauriwa labda kutafuta mtu mwingine Lizzy Bray kumshirikisha tofauti na Mwaki Melody baada ya kukutana naye, au ilikuwa tu ni Mwaki Melody, Mwaki Melody, Mwaki Melody?
Kusema kweli huwa mtu nikimpenda kuimba naye, kufanya naye kazi, hata mtu akinishauri sidhani kama naweza kubadilisha maamuzi, kwa sababu target yangu iko ni blaza sasa hapo, kwa sababu labda tuonane, tutoe kazi, mwisho wa siku labda ingie kwenye mitandao ya kijamii afu ndo tufanye kazi zingine kama itawezekana, hivyo tu yani.
Unatokea sehemu gani wewe?
Mbalizi tu hivi.
Ah, Mbalizi pale. Kwa wote nyewe ndio washikaji wa Mbalizi.
Yeah.
Kwa hiyo mnakutana Big Star mnakutanisha, lakini wote mnatokea Mbalizi. Noma sana. Eh, bwana, hii ndio maana halisi ya kuwa star eh. Huwezi ukawa star kama hujapita Big Star.
Oh, yeah.
Una lolote juu ya bwana nani Lizzy?
Yes, of course, mshikaji wangu najua kabisa mara yako ya kwanza nahisi ulikuwa unamsikiliza. Unamsikiliza kupitia Big Star FM Radio. Ulizingatia nini au uliangalia nini? Inawezekana mwamba ni mkali sana na ukavutiwa na kazi yake. By the time unakutana naye uso kwa uso, ulihisi yeye ni mtu wa namna gani? Wakati unamsikiliza ulikuwa unasikiliza tu sauti yake. Wakati unaenda kuonana naye sasa hivi, wewe ulikuwa umejenga picha ya mshikaji ni mtu wa aina gani?
Kwa hapo nadhani siwezi kuelezea sana, ila mara ya kwanza kuonana, tuseme nilivyotangulia kusikia kazi zake kwanza. Nikawa nawaza na nikawa nafikiria kwa vipi huyu brother atampataje, au labda anaweza kawa ni mtu mkubwa zaidi, je, naweza nikampataje? Lakini katika pita pita mambo yakakaa sawa, mwisho wa siku tukaonana, nikapata namba yake, ndio tukawasiliana, kwa ikawa hivyo.
Mfano ikatokea wewe binafsi unamcheki mtu, si ndio? Yaani mtu wewe ndio umemtafuta mtu.